Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Karibuni kwa sherehe hizi kuu, sikukuu ya kupaa juu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na baada ya kupaa juu mbinguni, aliketishwa kwenye mkono wa Mungu, anatawala kutoka pale. Siku alipopaa Bwana wetu mbinguni, baada ya siku 40 kuwa na wanafunzi wake, aliwaahidi Roho Mtakatifu. Tunachukua hizi siku kutoka Thursday iliyopita mpaka siku ya Jumamosi ijayo, tukiomba kwa ujio wa Roho Mtakatifu kabla ya Pentekoste. Na katika sala zetu tuunganike kwa njia ya kipekee na Mama Betty Obuya. Na ningemwomba tu mama karibia tu hapa hapa mbele. This strong woman you see walking karibu na sanctuary, leo hii ana birthday ya miaka 70. She looks bold. Wanakwaya, tuanze kwa ule wimbo wa happy birthday. Happy birthday to you. 70. Birthday, dear Betty. Happy birthday to you. It is really a milestone that she has marked. We continue praying for her to continue growing strong in faith, in stature, awe na hekima nyingi na Roho Mtakatifu amshukie. Ni vizuri tuwe tunasema birthday kama hizi, hii si kitu ya kupita hivyo, tungekuwa tumeandaa keki tukule baada ya misa, lakini tutaorganize tu, sababu miaka 50 si michache. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu ya misa. Muungamie Mungu Baba Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu Mwenyezi, utufanye Mungu Mwenyezi, utufanye tufurahi kwa furaha takatifu na kuchangamka kwa tendo la ibada ya shukrani, kwani kupaa kwake Kristo mwanao ni kuinuliwa kwetu, na kule alikotangulia yeye kichwa chetu kwa utukufu, huko huko twatumaini kuwepo pia sisi mwili wake, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Mwanzo wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika kitabu changu cha kwanza Theofilo, nilisimulia yote aliyofanya na kufundisha Yesu kutoka mwanzo mpaka siku alipowapa mitume aliowachagua agizo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kuchukuliwa mbinguni. Kwao pia alijionyesha kwa uthibitisho mwingi ya kuwa yu hai baada ya mateso yake. Kwa muda wa siku 40 aliwatokea na kusema nao juu ya ufalme wa Mungu. Alipokuwa mezani pamoja nao, aliwaamuru wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba, Mfalme wa Israeli? Akawajibu, si shauri yenu kujua nyakati kamili alizoweka Baba kwa uwezo wake, lakini mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu atakayewashukia, na mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na katika nchi yote ya Yuda, Samaria na hata miisho ya dunia. Baada ya maneno hayo, akainuliwa mbele ya macho yao, na wingu likampokea wasimuone tena. Walipokasia bado macho juu mbinguni alikoenda yeye, watu wawili wenye mavazi meupe walisimama ghafla pembeni mwao, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama na kutazama juu mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa mbinguni kutoka kwenu atakuja tena jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akipaa mbinguni. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Mungu amepanda juu kwa kelele za shangwe, Bwana kwa mlio wa baragumu. Mungu amepanda juu kwa kelele za shangwe, Bwana kwa mlio wa baragumu. Mungu amepanda juu kwa kelele za shangwe, Bwana kwa mlio wa baragumu. Mungu amepanda juu kwa kelele za shangwe, Bwana kwa mlio wa baragumu. Enyi watu wote, pigeni makofi. Mshangilieni Mungu kwa kelele za furaha. Kwani Bwana aliye juu ni wa kutisha, ni mfalme mkuu wa dunia yote. Mungu amepanda juu kwa kelele za shangwe, Bwana kwa mlio wa baragumu. Mungu amepanda juu kwa kelele za shangwe, Bwana kwa mlio wa baragumu.
Somo katika barua kwa Waebrania. Kristo hakuingia mahali patakatifu palipojengwa kwa mikono, yaani mfano wa mahali patakatifu halisi, bali ameingia katika mbingu ya kweli, ili sasa amjongee Mungu badala yetu. Wala hakuingia humo ajitoe mara nyingi kama kuhani mkuu anayeingia mahali patakatifu kila mwaka mara moja, akichukua damu isiyo yake. Kama ingekuwa hivyo, ingempasa kuteswa mara nyingi tangu mwanzo wa dunia. Lakini sasa mwisho wa nyakati ametokea mara moja tu, aifute dhambi kwa sadaka yake. Na kama wanadamu walivyoamuliwa kufa mara moja na baadaye kuhukumiwa, ndivyo Kristo alivyotolewa mara moja tu ili kuziondoa dhambi za wengi. Mara ya pili atatokea, si kwa sababu ya dhambi, ila kwa ajili ya kuwaokoa wenye kumngojea. Basi ndugu, tunayo fahari ya kuingia mahali patakatifu kwa damu ya Yesu. Yeye ametufungulia njia mpya iletayo uzima, ndiyo njia ya pasia, yaani ya mwili wake. Tunaye kuhani mkuu aliyewekwa juu ya nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tujongee kwa mioyo minyofu na imani kamili, maana mioyo yetu imenyunyushiwa na kusafishwa dhamiri mbaya, na miili yetu imeogeshwa katika maji safi. Na tuyashikilie matumaini tunayoungama bila kusitasita, kwa maana yeye aliyetoa ahadi ni mwaminifu. Neno la Bwana. Shangilio. Nendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wafuasi, asema Bwana. Tazama, nipo nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka katika wafu siku ya tatu, Na kwa jina lake ihubiriwe toba na maondoleo ya dhambi kwa mataifa yote kuanzia Yerusalemu. Ninyi ni mashahidi wa mambo hayo. Angalieni, mimi ninawatumia ahadi ya Baba yangu, lakini ninyi kaeni mjini hata mvikwe nguvu toka juu. Toka hapo akawapeleka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Tazama, katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa mbinguni, wakamwabudu. Kisha wakarudi Yerusalemu kwa furaha kubwa, na daima walikuwa hekaluni wakimsifu Mungu. Ndugu na dada katika Kristo, hii ndiyo habari njema ya wokovu wetu. Sifa kwako, e Kristo. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala, tukiwa mahujaji bado tunatembea mwendo wa Kikristo tukimfuata Kristo. Leo hii tuko hapa katika hii sala kuu, ibada takatifu ya misa, na tunaendelea tu kusonga mbele tukiangaziwa na Roho wa Kristo mfufuka, tukiwa na matarajio kwamba ifikapo siku ya Pentekoste, kama tunavyoarifiwa hata kwa Injili ya leo, tutavikwa nguvu mpya, tutapewa mfariji, mwalimu, mtetezi wetu, Roho Mtakatifu, na kanisa la Kristo litazaliwa tena. Kipindi hiki ni cha maandalizi, na tumebahatika pia kwa sababu leo hii ni siku ya kwanza ya mwezi wa Juni. Tumefika katikati ya mwaka, na katika nchi yetu kawaida huwa tunasherekea Madaraka Day, lakini kwa sababu ni Jumapili, sherehe zimesukumwa mpaka kesho. Lakini bado kwa sababu sisi ni wazalendo, ni Wakenya, ni vizuri katika ibada hii, katika sala hii kuu, kwa njia ya kipekee tuendelee kujiombea kama Wakenya, tuombee Kenya yetu, tuombee familia zote, na tuombee serikali kwa njia ya kipekee, na hasa tukizingatia mambo ambayo hayaleti maendeleo, yanatuvuta nyuma. Tumeandikiwa barua kwa mfano na Baraza la Maaskofu wote wa Kenya, wakasema tuombe ili hapa Kenya watu waishi kwa udugu, kuwe na haki, kuwe na amani. Nimesikia juzi Gen Z mmoja akisema katika wimbo wetu wa taifa, kinachobakia cha ukweli ni kwamba Mungu ni nguvu yetu na baraka zetu zinatoka kwake. Lakini haya mambo mengine tumesabaratisha, ni kama hakuna udugu, hakuna amani, vijana hawana kazi. Sasa maaskofu wamesema Jumapili hii tuombe ili kukomeshwe mambo ya abductions, utekaji nyara wa watu ambao hawana hatia, na a lot of bloodshed. Kuna watu wanauliwa Kiholela holela, na kwa njia kipekee kuna hao mapadri wawili. Yule mmoja alikuwa anaitwa Maina kutoka Nyahururu. Inafikiriwa kwamba alipewa sumu, na kuna yule padri anaitwa Alois Bet alikuwa na hudumu pale Kerio Valley na akapigwa kwa risasi na wale ambao ni wezi wa mifugo, na ni Wakenya pia na ni watoto wetu, na ni kana kwamba serikali haizingatii vizuri vile mwananchi angependa kuhakikisha kwamba kuna amani. Si vizuri raia wa kawaida kuwa na bunduki na si askari, kwa sababu hawajapitia mafundisho, hawaoni haja ya kuishi vizuri, wanafikiria tu vile wanaweza tumia hizo bunduki. Nimeona jana tena kuna mashirika ya kimishonari kama Benedictine Sisters, Missionaries of Benedictine Sisters, wamehamisha masista wao kutoka kule Kerio Valley mpaka kutakapokuwa na usalama. Tuombee hawa sababu ni ndugu na dada zetu, waweze kuheshimu afya, maisha ya watu na wakome kabisa kuua. Katika amri za Mungu ile ya tano imenukuliwa vizuri, usiue. Kwa hivyo siku hii tuendelee kuombea nchi yetu, pia maendeleo yapatikane na ufisadi utokomee. Na haya mambo mazuri huanza na kila mtu binafsi, huanza kule kwetu mashinani, kwenye familia zetu. Charity begins at home. Good things, virtues, watoto wazuri, miito mizuri, familia nzuri zinaonekana, zinatoka pale mashinani kwenye misingi ya familia ambazo zinamheshimu Mungu na zinaishi vizuri. Kwa hivyo tutaendelea kuomba hata kama tunasherehekea sikukuu hii ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, nchi yetu iendelee kuwa kipaumbele. Zamani walikuwa wanasema Kenya hakuna matata, lakini sasa ni kama tuna matata ya aina mingi. Hii siku ambayo tunasherehekea pia leo ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa isherekewe siku ya Alhamisi iliyopita, ambapo tulifikisha 40 days. Na 40 days tunapokumbuka is not necessarily the 40 days, but is a prolonged period for preparation. Yesu alikaa na wanafunzi wake na akawatokea mara mingi, kila wakati akiwaambia, amani iwe kwenu, pokeeni Roho Mtakatifu. Hizo 40 days. Baada ya 40 days tukasikia leo na Mtakatifu Luka amenakiri vizuri lile somo la kwanza kutoka Matendo ya Mitume na Injili hii ya Luka 24, zote zimeandikwa na Luka mwenyewe, na anasema, anaandikia mtu mheshimiwa, anamuita Theophilus. Mtu mheshimiwa anaitwa Theophilus. Theo ni jina la Mungu, Philo ni upendo. Kwa kifupi, anaandikia yeyote yule ambaye ni mpendwa wa Mungu. Sisi ni wapendwa wa Mungu. Na Vile Yesu Kristo alijitoa akawa mwanadamu kama sisi, akawa mwalimu wetu, akaishi maisha ya ubinadamu, akatufundisha mambo ambayo Mungu anastahili tuyajue. Wakati ulipowadia akajitoa sadaka. Na hata somo la pili limesema tumealikwa hapa katika sherehe hizi tushiriki pamoja na kuhani wetu mkuu aliyetolewa sadaka, sadaka moja, kafara moja ambayo ilikuwa ya mwisho ya kuokoa wanadamu. Zamani tulikuwa tunatoa sadaka za kuteketeza za mifugo za wanyama, lakini Yesu alipotolewa sadaka yake, hii sadaka aliyotuachia inatuunganisha sana na Mungu. Tunalishwa kwa neno, tunalishwa kwa sakramenti. Ni mahali pazuri kuwa hapa tukiwa na kuhani wetu. Huyu kuhani wetu tukaambiwa na Luka, baada ya siku zake hizo 40 aliita wanafunzi wake, akawazungumzia, akawabariki. Na akiwabariki tu kama ameinua mikono yake, akainuliwa juu na akaenda juu mbinguni, akachukuliwa na mawingu na malaika wakamsindikisha, mitume wakijionea wenyewe. Lakini alipokuwa anawaacha, na tukumbuke ni kwamba alikuwa anawabariki, aliwaachia baraka, aliwaambia amewaachia ushukani. Na malaika pia baadaye alipatikana pale, akaambia wale mitume, acheni kuduaa, acheni kukaa hapa mkitazama juu. Yule aliyechukuliwa juu atarudi tena. Na katika fumbo, kukiri fumbo la imani, kila mara tunasema Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Huyo Kristo hajatuondokea, ameenda tu juu kuketi kwenye kuume kwa Baba, na akiwa juu, whenever you elevated, kama vile tumeinuliwa hapa, ninaweza kuwaona wote nanyi mnaniona. Kristo wetu akiwa juu anatuona kwa urahisi, anatusikiza sote. Nia zetu zikifika kwake, sala zetu zikifika kwake, anajua jinsi ya kujibu hizo sala. Kinachotendeka hapa ni kwamba lazima aondoke ili neno litimie kwamba atarudi tena. Na akiondoka, kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza, ametuacha tukiwa mashahidi ama witnesses wake. Ukiwa witness, aidha uwe umesikia ama umeona, umehisi. Tumesikia mengi kuhusu mambo ya wokovu wetu kupitia kwa Kristo, na tunaona matendo mengi, maajabu mengi yakitendeka kupitia kwa imani yetu kwamba Kristo ni Bwana. Kristo alifufuka, alishinda mauti, anashinda pia dhambi, anatawala, atakuja tena. Kwa hivyo namba moja ni kwamba ametuacha na baraka na akatuacha tukiwa mashahidi. Anachofanya ni kutukabidhi baton, kama ile mbio ya relay. Ukikimbia unapasha mwenzako hiyo baton, naye anakimbia anapasha mwingine, mpaka sote tunakuwa washindi. Sasa hiyo baton ya kueneza imani, kuhubiri Injili, Iko katika mikono yetu. Let us not sit on the fact that we are blessed. Tunaweza hubiri si tu kwa maneno, lakini pia kwa matendo mema. Mpira uko katika uwanja wetu, tuucheze vizuri. Namba 2, anatuahidi hajatuacha peke yetu, hata hajatuondokea sana, kwa sababu ametuachia Roho Mtakatifu. Niliwakumbusha Sunday kwamba kanisa letu wale walidesign walionelea ni vizuri waweke ishara pale juu nyuma, hata ukirusha macho nyuma utaiona ishara ya Roho Mtakatifu ambaye anazingira kanisa letu ya Divine Mercy. Tumezungukwa na uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, na bila shaka ukiangalia kwa undani utaona imani ambayo ina nguvu kiasi kwamba tukitoa tu mfano, siku kama ya Jumapili iliyopita watoto wetu wa PMC wakiongoza ile ibada ya kuabudu, tunakuja kwa wingi, si kwa kusukumiwa, kwa sababu tuna imani na Roho Mtakatifu anaongoza maisha yetu. Tuendelee hivyo hivyo tu. Kwa mfano kama sasa hivi tunaendeleza sala za novena ama Noeli ambazo zilianzishwa wakati siku hii ya kupaa kwa Bwana. Akawaambia, endeni Yerusalemu msali kwa muda wa siku 10, na siku hiyo nitawatumia Roho Mtakatifu. Kutoka Thursday tumeanza sala kila siku hapa siku saa 12 mpaka saa 2. Tuna seminars zinazohusu kazi ya Roho Mtakatifu, na kila siku tunamalizia na ibada ya misa kabla ya saa 2 usiku. Leo hii tunaanza saa 11 na familia zote zinaalikwa, kwa sababu yule padre ambaye anatuongoza angependa kuwafanyia watu wa familia deliverance ya kipekee. Iwapo tumebeba mizigo mingi ambayo inatulemea, tuamini tutaondolewa, na pia siku ya mwisho ambapo tutakuwa na kesha kabla ya sikukuu ya Pentecost. Kwa hivyo hatuko peke yetu, tuna Roho Mtakatifu. Kuna hadithi ya kijana mmoja, babu yake aliaga dunia na walikuwa wanapendana sana. Baada ya kuzikwa, huyu kijana sijui alitoa wapi wazo kwamba alikuwa anaona babu yake kama bado yuko karibu. Mahali alikuwa anazoea kuona babu yake na kiti chake, akasema kiti iondolewe hapo, ni kama anaona babu yake hapo. So kila wakati akitaka kuzungumza na babu, anaenda anaweka kastul karibu na kiti kilichokuwa cha babu. Na wale ambao wanapeana counseling nowadays wanazungumzia mambo na empty chair. Ikiwa unapitia mambo ambayo huyaelewi, unaweza weka hata kiti kando na useme hiki kiti ni cha Bwana Kristo, akae hapa, nizungumze na yeye, anizungumzie. Kwa mawazo tu yako unajua Kristo ako karibu na wewe. Huyo kijana akaishi hivyo akiamini kwamba babu yake ingawaje amekufa na akazikwa, roho yake bado iko karibu. Ingawaje pia Kristo amekufa, amefufuka na amepaa mbinguni, ametuachia Roho wake Mtakatifu ambaye ni nguvu zetu katika maisha yetu. We should never feel empty because we are in the presence of the Holy Spirit. Number 3, tumesema we are entrusted to the mission of Christ. Tukasema Christ is still in our midst and he will come again, atakuja tena.
Ingawa amepaa, atakuja tena. Ametuahidi atakuja kutuchukua. Alitangulia tu kutuandalia makao, na kule ambapo ameenda tumesema anaweza kutawala vizuri. Kijana mwingine pia wakicheza na vijana wengine karibu na bahari, walitengeneza hizi vitu zinaitwa kites. Kila mtu anashika yake. Kite lazima uishikilie kwa uzi ili isipotee. Sasa kuna mmoja alikuwa anaenjoy kufurahi kite yake, kwa bahati mbaya ama nzuri ikaponyoka kwa mkono, ikaenda na wakaona ikiingia kwa mawingu kule juu kabisa. Sasa vijana wengine wakamchekelea, wakamwambia, "Your kite imepotea." Ye kijana akasmile akasema, "Haijapotea. That is what kites are meant to do." Imeenda mahali inafaa kwenda. Hata Yesu Kristo hajatupotelea, ako mahali anafaa kuwa, lakini kwa sababu tumeambiwa tusikae hapo, tumeduaa, tunaambiwa katika imani yetu, katika hekima yetu, nguvu zetu, ujana wetu, tuachilie our kite. Sio lazima tukae ndani tumejifungia, tutoke nje. If you want to grow, to develop, kujua mengi. Hata Waswahili wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Tukitoka katika ibada hii, tutoke nje. Kesho pia tusherehekee Madaraka Day. The following day tuendeleze kazi zetu, na tukumbuke charity always begins at home, and the best home is where your heart is. Like today, our home is here because our heart is here with the Lord, even as he blesses us akipaa juu mbinguni. Tukubali kwamba Kristo yuko nasi hata kama amepaa, ametuachia nguvu zote. Nakumbuka hata wakati yule nabii Elijah alipokuwa anapaa juu mbinguni, alitoa mavazi yake akamwachia nani? Elisha. Kutokea hapo Elisha akapata nguvu mpya, alifufua watu, alifanya miujiza. Kristo akipaa juu mbinguni, tufungue roho zetu na mawazo yetu, atuachie roho wake, ili yote ambayo tutaendelea kunena, kutekeleza kwa matendo kama jamii ya Wakristo, ni roho yake pia itakuwa inaonekana bado it is alive. Na tuombeane ili hii imani ituguze na tufahamu mapenzi ya Mungu kwetu, hasa anapoendelea kutufundisha tupendane na tutii amri zake. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala tutakiri imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu.
Nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Prayers of the faithful. Anaongoza sala anaweza karibia. On this feast of the Ascension, we are invited to rejoice as we contemplate the Lord Jesus returning to his Father after having completed his mission here on earth. Now it is up to us, Christians, to continue his mission with the strength of the Holy Spirit. Let us ask the Lord who has promised to be with us, to strengthen us, and hear our prayer. With confidence, we say, Christ, hear us. For the church called to proclaim the gospel to all peoples, that you may always be strengthened by the presence of the risen Lord as we carry out the evangelizing mission entrusted to us. With confidence we say, for Leo the 14th, our Pope, Philip, our Archbishop, David and Simon Peter, his auxiliaries, all the clergy, particularly those who serve here, that they may always encourage the laity to build the kingdom of God here on earth without forgetting that our true homeland is in heaven. With confidence we say, Christ, hear us. For the souls of the priests who have passed on, particularly those who are not buried, like Aloysius Bett and Father Vincent Kamiri, even as we thank you for having called them and given them opportunities to serve you, particularly at the altar, we pray for their souls. With confidence we say, Christ, hear us.
For our missionaries, that the Lord who has sent them to the edge of the earth to make disciples of all nations may be at their side, giving them the energy and the courage that they need. We pray for all the people of the world, that by the opening themselves to the message of gospel, they may find ways of improving the qualities of life of the poor and underprivileged. We pray for those of us who have lost their hope for eternal life, that our contemplation of Christ seated at the right hand of the Father may lead us to grow in our desire to join him with all saints in heaven. We pray for our Christian communities, that we may use all means of social communication at our disposal, so that the gospel will spread to every corner of the earth. We pray for ourselves, gathered together to celebrate the Ascension of the Lord, that we may be renewed in our baptismal commitment and be given the strength we need to be fearless evangelizers in our daily life.
We pray.
For Betty Obuya, as she marks her 70th birthday, a great milestone that God has walked with her. Even as we continue praying that she remains faithful, flexible, and be well-founded in God who made her. With confidence we pray. Lord. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. May the petitions and prayers of your people be pleasing in your sight, Almighty Father, so that we may receive from your mercy the graces we need in our daily life in order to be true witnesses to Christ, who sits at your right hand and is Lord forever and ever. Amen.
Sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu sadaka hii kwa heshima ya kupaa kwake mwanao. Tunakuomba utujalie ili kwa njia ya mabadilishano haya matakatifu ya vipaji tupate kuinuliwa hadi mambo ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa maana Bwana Yesu mfalme wa utukufu, mshindi wa dhambi na mauti, amepaa juu mbinguni, huku malaika wakimstaajabia, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, hakimu wa ulimwengu na Bwana wa majeshi. Amepaa sio kwa kusudi la kutuacha na unyonge wetu, bali ili sisi tulio viumbe vyake, tukiamini kwamba tutamfuata huko alikotangulia yeye aliye kichwa chetu na asili yetu. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika waimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho: Mtakatifu, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Anayekuja jina lake Bwana Mungu, anayekuja jina lake Bwana Mungu, juu mbinguni, Hosana, Hosana, Hosana mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akikitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani, e Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahirisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Filipo, Daudi na Simoni Petero, maaskofu wasaidizi wake, waklero wote, jamaa iliyo hapa mbele yako, Betty Obuya on her 70th birthday. Ukumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko kama Father Vincent Kameri na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina, amina, amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliowaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani. Huku kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kutupatie uzima wa milele sisi tutakaopokea. Ee Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kadri ya mapenzi ya Baba na kwa kutenda kazi pamoja na Roho Mtakatifu, uliupatia ulimwengu uzima kwa njia ya kifo chako. Utuokoe kwa mwili na damu yako hii takatifu sana katika maovu yetu yote na mabaya yote. Utufanye tuambatane daima na amri zako, wala usiruhusu tutengane nawe kamwe. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde hadi tufikie na kupata uzima wa milele.
Sala kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Kristo Yesu Mwokozi wangu, nasadiki uko kweli katika altari hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kwani ndiwe wewe uliyetueleza. Na Yesu mwema na kuabudu katika hostia takatifu, na kuungama ndiwe muumba wangu na Bwana wangu, na kunyenyekea na kutolea heshima na chochote changu. Bwana wangu, sistahili uingie kwangu, kwani mkosefu mimi. Na kuomba uniondolee dhambi zangu, unitakase kabisa, unipate kukupokea kwa moyo mwema. Ee Mungu, umenifumba katika sakramenti ya Yesu, kwa sababu umenipenda mno. Unitie moyo kwa kukupenda sana vile vile unavyonipenda. Amina.
Mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu inichangamshe, maji ya ubavu wa Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanishindishie. Ewe Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, wa Mungu kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Sala ya Jubilee 2025. Mbinguni, imani uliyotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ndugu yetu na mwali wa ukarimu unaowaka katika mioyo yetu kwa Roho Mtakatifu. Amsha tena ndani yetu tumaini lenye baraka kwa ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka kwa mbegu ya Injili. Mbegu hizo zibadilike kutoka ndani ya wanadamu na ulimwengu wote katika matarajio ya uhakika wa mbingu mpya na nchi mpya. Utukufu wako ung'ae milele. Neema ya Jubilee iwake tena ndani yetu kama mahujaji wa matumaini tunaotazama hazina za mbinguni. Na neema hiyo hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani kote. Kwako Mungu wetu unayetukuzwa daima, upewe sifa milele na milele. Amina. A prayer for Divine Mercy Church Project. Heavenly Father, we come before you with grateful hearts, acknowledging that all good things comes from you. Thank you for the vision and opportunity to serve you through our church projects. We commit the strategic plan, resources and efforts into your hands. Lord, grant us wisdom, strong faith and unity. Provide us with the necessary resources, open doors of favor, and bless the hands that labor for your kingdom. May these projects be a light to our community, a source of hope, and a testimony of your faithfulness. Let every step be guided by your Spirit, and may all we do bring glory to your name. Strengthen us when challenges arise, and remind us that with you all things are possible. We pray for success, provision, and above all, that these projects will draw more souls to your love. Saint Joseph the Worker, Saint Faustina, Jesus, we trust in you.
Pray for us. Pray for us.
Amen.
Tazama, nipo nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari. Hallelujah. Act of consecration to the Holy Spirit. On our knees before the great multitude of heavenly witnesses, we offer ourselves, souls, bodies to you, eternal Spirit of God. We adore the brightness of your purity, the unerring keenness of your justice, and the might of your love. You are the strength and the light of our souls. In you we live and move and we are. We desire never to grieve you by unfaithfulness to grace, and we pray with all our hearts to be kept from the smallest sin against you.
Mercifully guard our every thought and grant that we may always watch for your light and listen to your voice and follow your gracious inspirations. We cling to you, O Holy Spirit, and give ourselves to you and ask you by your compassion to watch over us in our weakness, holding the pierced feet of Jesus and looking at his five wounds and trusting in his precious blood and adoring his open side and stricken heart, we implore you, adorable Spirit, helper of our infirmity, to keep us in your grace that we may never sin against you. Give us grace, O Holy Spirit, Spirit of the Father and the Son, to say to you always and everywhere, speak, Lord, your servants here at Divine Mercy are listening. Tuseme amen. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wewe unatujalia tuliopo hapa duniani tuweze kuyashughulikia mambo ya mbinguni. Tunakuomba uelekeze moyo wetu sisi wa Kristo huko aliko Bwana Yesu aliyechukua binadamu wetu, anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Amani na baraka za Mungu Mwenyezi, za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima na milele. Tudumu katika hiyo imani. Ibada takatifu ya misa imekwisha. Tuketi tusikize matangazo.
Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Karibuni kwa matangazo ya leo. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu, Jumapili ya sikukuu ya kupaa kwa Bwana. Dominika ijayo itakuwa Jumapili ya Pentekoste. Jumapili ijayo huduma za misa takatifu ni kama zifuatavyo. Misa ya kwanza Mtakatifu Luka. Misa ya pili Mtakatifu Jean Maria. Misa ya tatu Mtakatifu Cecilia. Kila siku ya Jumapili tutakuwa tukimtolea Mungu fungo la 10 katika misa zote takatifu. Kesho itakuwa sikukuu ya Madaraka Day na misa ya asubuhi itakuwa kama kawaida saa 12:15 asubuhi. Wakristo wanajulishwa kutakuwa na dinari pilgrimage kuenda Uganda na Mgongo na Rwanda Kibeho mwezi wa 7. Nauli ya malizi ni shilingi 50,000 pekee. Mwisho wa kulipa ni tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi ya kanisa. Familia ya John Chuchu, Jumuiya ya Mtakatifu Maria di Polis, pamoja na kamiti adilizi, kwa heshima kubwa wanawaalika Wakristo wote kujiunga.
Nao katika harambee ya kuchangia gharama ya matibabu ya Mama Happiness Chuchu ambaye amelazwa hospitalini MP kwa muda mrefu. Harambee hii itafanyika Jumapili ijao tarehe 8 Juni mwaka huu saa 8 katika ukumbi wa kanisa. Mchango wako utadhaminiwa sana. Nyote mwalikwa. Jumapili ijao kutakuwa na mkutano wa wazazi wa wakatekumeni wote ambao watapokea sakramenti ya kipaimara kwenye preschool hall baada ya misa takatifu ya pili. Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu kutakuwa na mkesha wa Sacred Heart of Jesus wakishirikiana na Charismatic Renewal Group na Father JD ili kukamilisha novena ya Pentekosto Jumamosi kwenye misa ya asubuhi. Novena prayer for today will begin at 5. The sharing will be on the fruit of peace and its needs. Those attending together with their family, there will be inner healing, heartbreaks and wounds of that nature. We shall pray for the healing of individuals within family setup. During the closing day, there will be a night vigil, inner healing prayers, and several spiritual exercises. Those who would like to make a family offering for their families, they will be provided with a box for intentions to be prayed for during the week masses. Jumapili ijayo tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu, Blessed Virgin Mary watakuwa na semina yao ya kila mwezi itakayoanza saa 3 asubuhi na njia ya msalaba, Marian Talk, sakramenti ya kitubio, misa takatifu, kisha kuabudu Ekaristi Takatifu. Jumapili ijayo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu kutakuwa na mkutano wa CMA baada ya misa takatifu ya pili kwenye ukumbi wa shule. Wanachama wavalie sare ya chama. Jumapili ijayo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu kutakuwa na mkutano wa CWA baada ya misa takatifu ya pili kwenye ukumbi wa kanisa. Wanachama wavalie sare ya chama. Jumapili ijayo kikundi ya YSC ya jimbo letu inawaalika katika sherehe ya siku ya Pentekoste kule St. Mary's Msongari kuanzia saa 2 asubuhi. Jumapili ijayo katika misa takatifu ya tatu kutakuwa na commissioning ya Charismatic Renewal members. Tunawapongeza watoto wetu wa PMC kutuongoza kwa njia ya kipekee kwa ibada ya adoration na benediction Jumapili iliyopita. Mungu awalinde. Muwe na wiki yenye mafanikio. Tumsifu Yesu Kristo.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Kama tulivyotangaziwa, tunaendelea na mipango ya kuchangisha fedha za kulipa mgao wetu wa siku ya familia ya jimbo letu. Kwa hivyo kuanzia leo tutakuwa na help desk ya kanisa ili kutoa michango yetu pamoja na pledges. Wakristo wote wanaombwa kutoa kwa ukarimu.
Ukiangalia pale nje kuna meza mbili ambazo tumeweka kwa ajili ya hiyo help desk, na tunaomba kila mtu ajitolee. Tunatoa pledges kuanzia leo, na kamati andalizi kwa ushirikiano na kamati kuu ya kanisa inawajulisha kwamba kutakuwa na mchango mkuu, yaani harambee, tarehe 6 mwezi wa 7 ili kuweza kufanikisha mchango huu. Walio tayari kukuwa wageni wakuu wanaomba kujiandikisha kwa help desk au kwa ofisi ya kanisa. Kwa mchango huu unaomba kutoa chochote ambacho unacho, hatuna limits isipokuwa jumuiya CMA, CWA na choirs, hao ndio tumewawekea limit kidogo. Wakristo wale wengine wote wanaomba kutoa kupitia till number ya paybill number ya PPC. Kuna PPC account ambayo imefunguliwa. Ukipitia pale kwa help desk utapata viongozi watakuelekeza. Unaomba unapotoa chochote uhakikishe umeandikiwa receipt ili kuhakikisha fedha zako zimefika kwa akaunti ya kanisa. Lakini tunasisitiza watu walipe kupitia hiyo paybill ya akaunti ya PPC. Kwa hivyo kuanzia leo, kuanzia saa hii, ukitoka pale nje utatupata pale, mkuje kwa wingi ili tuweze kuchangisha huu mgao wetu, tuweze kumaliza hili deni, tuendelee na mambo yetu ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo tangazo ya pili ambayo imenguzia tithe, kama tunavyoendelea kutangaziwa, kila Jumapili itakuwa ni Tithe Sunday, na hiyo tithe hauambiwi utoe zaidi kupita kiasi ambacho huwa unatoa. Kuna Wakristo wengi sana wetu ambao ni wafanyabiashara, wengine wanapata pesa sawa kila wiki. Tulikaa chini pamoja na padri tukapata tunawafungia, na tukasema badala ya kuwafungia tufungue hiyo nafasi kwa kila mmoja wetu ili aweze kushiriki katika kutoa tithe yake. Tunapojua tithe ni kiungo muhimu sana katika kukuza na kuendeleza kanisa. Kwa hivyo kila Sunday, kama unajua wewe sio mtu wa monthly, unajua pesa zako unapata kwa kila wiki, pesa yako maybe wewe ni mfanyabiashara na una uwezo wa kuweka mpaka ifike mwezi ishe, unaomba kuwa kila Jumapili nafasi iko uweze kuchukua bahasha pale pale kwa ushers, ama utumie paybill ya kanisa kutoa ili kuweza kutoa hiyo tithe yako. Tukiweza kutoa tithe kwa uaminifu, tutakuwa tumemsaidia padri na kanisa kwa ujumla, kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kanisa ambayo inahitaji usaidizi wetu kupitia matoleo yetu. Mnaomba muweze kutoa kwa ukarimu na Mungu aweze kuwabariki. Asanteni.
Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wetu, Mungu wa huruma na neema, katika sikukuu hii ya kusherekea kupaa kwake Bwana wetu juu mbinguni na akipatiwa mamlaka ya kutawala juu ya ulimwengu mzima, tukiendelea kushangilia, watazame hawa watumishi wako wamejitoa, wamejitolea ili wasimame na kanisa na miradi yake. Bariki kujitolea huku, bariki kazi za mikono yao, familia zao, na ukutane na kila mmoja wao ambapo wanakuhitaji. Tubariki sote kama jamii ya Wakristo, tuendelee kushirikiana na kupendana. Bariki nchi yetu pia. Katika siku hii tunasherehekea siku ya mwaka wa 62 tangu tulipopata madaraka. Hata nchi yetu pia iendelee kunawili kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana, Roho Mtakatifu.